Upo msemo usio rasmi usemao kuliamsha dude. Ndivyo inavyoweza kuchukuliwa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuliamsha dude baada ya wabunge wa upinzani kujitokeza kupinga amri ya kukamatwa kwao. Makonda amekaririwa akiwataka wabunge hasa wa Chadema waliositisha kushiriki vikao vya bunge kwa madai ya kwenda karantini kurejea bungeni mjini Dodoma ndani ya saa 24 badala ya kuzurura jijini Dar es Salaam, vinginevyo atawakamata. Wabunge mbalimbali wametoa maoni yao kupitia mitandao ya kijamii hususan Twitter, wengine wakitumia lugha kali kupinga agizo la Makonda kwa madai kwamba linalenga kuwatoa kwenye mstari wa mapambano dhidi ya virusi vya korona kwa vitendo. Mbunge wa Kigoma mjini kupitia ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa sitokwenda Dodoma, nitakaa Dar es Salaam kwa uhuru kabisa. Ninajilinda dhidi ya korona mimi binafsi na familia yangu. Ninakaa nyumbani. Zitto ameongeza kuwa ninawalinda wapiga kura wangu wa Kigoma mjini pia, aniguse athubutu. Kwa upande wake mbunge wa Tarime vijijini John Heche ametoa maoni yake kupitia video ya Paul Makonda akikariri maandiko ya kwenye Biblia pasipo kufafanua, akisema hata ukimtwanga mpumbavu kwenye kinu, ukimtwanga kama nafaka kwa mchi, hautaondoa upumbavu wake. Mithali 27 mstari wa 22. Mbunge wa Iringa mjini kupitia Chadema Peter Msigwa ameandika nipo Dar es Salaam, ajaribu kunikamata. Wakati Msigwa akijinasibu kuwa yupo Dar es Salaam, mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Esther Bulaya ameandika sisi tupo karantini, tunajitambua. Utaishia kukamata wabunge wa chama chako na mawaziri wenu ambao hawatulii Dodoma. Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ameandika kwamba imefika mahali mkuu wa mkoa Paulo anaweza kuwapangia watu tena wabunge wapi wanastahili kuwa. Nani anawapa huu ujasiri? Ameendelea kwa kusema tunapoelekea ni kubaya sana, kwamba wabunge wanafananishwa na changudoa na wazururaji, halafu bunge litakaa kimya kwa sababu wanaofananishwa ni Chadema. Hatari sana.